Akija tuko tayari. Bwana awabariki sana. Tumeshajiandaa.
Amen.
Tumeacha vyote vya dunia, tumeacha mali ya dunia, tumeacha vitu za dunia, urembo wa dunia tumeacha, tumeacha mavazi ya dunia, tumeamua kumfuata, tumetumainia, tunamtumainia, anarudi kutuchukua twende naye kabisa.
Amen. Amen.
Bwana abariki sana. Umuhimu wa maombi, maombi huleta tumaini. Bwana abariki sana, tumaini kabisa. Bwana abariki sana. Maombi huondoa uchungu, uchungu. Kama moyo ulikuwa mchungu. Jana niliongea na dada akasema, niliacha kulia tangu nipatane na wewe, niliacha kulia, kulia kwangu kuligoma. Nikasema maombi imeondoa uchungu wa dada.
Amen.
Bwana abariki sana. Tangu nikutana na yeye nimeacha kulia. Bwana abariki sana. Huondoa uchungu, moyo unakuwa mchungu. Omba kabisa, uchungu utaondoka. Umuhimu wa maombi, maombi huondoa uchungu.
Amen.
Maombi huleta majibu. Bwana abariki sana. Ukitaka majibu yako ijibiwe, omba, omba kabisa, omba. Mungu akusaidie, akupe neema, majibu yako ijibiwe kupitia kwa maombi. Bwana abariki sana. Maombi tu. Kanisa likiwa na maombi linapata ushindi. Kanisa likishindwa itakosa maombi. Bwana abariki sana. Maombi.
Amen.
Tukitaka kumshinda adui lazima tuombe tu.
Amen.
Tusizungumze Mungu wa historia ya kwa wakati nilikuwanga tukiomba moto ilikuwanga inashuka, wingu tulikuwa tunaona ikifunguka, mbingu ilikuwa hapana. Tunazungumza Mungu wa jana, leo, hata
Milele. Amina.
jinsi alivyotumika kwa nabii, alitumika kwa nabii Branham, leo hii atumike, tumuone kabisa katika ukuu, awe ni Mungu wa jana, leo, hata milele. Leo anatenda, leo tumuone kupitia kwa maombi na kuishi katika utakatifu.
Amen. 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 Amen.
Hapo tutashinda. Adui hawezi simama mbele yetu, yule mtesi hawezi simama, yule mtesi hawezi simama. Tukidumu kwa utakatifu, tujiangalie kabisa, tukienda mbele za Mungu. Bwana abariki sana. Kitu gani ambacho kinaweza kufanya ujiangalie? Neno, neno ndiyo kioo. Ujumbe nasema namna hiyo, kioo ya kuangalia wewe uko namna gani, ni wapi uliokosea. Unachunguza maisha yako, unajitengeneza wewe mwenyewe, unachukua hatua, unajitengeneza, unakuwa msafi.
Amen. Amen.
Kama kuna doa, hii kioo inamulika, neno hili linamulika, inakumulika kabisa, inakumulika kabisa. Unajiangalia, hapa nini imechafuka, inatakana nijioshe. Wewe mwenyewe ufue nguo yako iwe nyeupe, useme kuoshwa, kuoshwa kwa damu, kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo iwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu. Maombi tu. Bwana abariki sana. Kioo imulike kabisa, utajiona kama unaomba.
Amen.
Kama hauombi hawezi kujiona. Utajitambua kama unaomba. Kama hawezi omba hawezi kujitambua. Kama hauombi utafanya vitu vyenye hutaki, na vyenye hutaki hauwezi fanya. Ni nini kinakuzuia? Maombi. Bwana abariki sana. Utajikuta umeingia pale penye hutaki. Ni nini kitakuwa? Ni maombi. Bwana abariki sana. Maombi. Utajiona kwa kioo hii kama unaomba. Kama uombi utasema hii hata msikia ni ngumu hii. Bwana abariki sana.
Ni nini kinakuzuia? Maombi tu. Neno la Mungu ni kioo, inakumulika kabisa, inakuangalia kabisa, inakuchunguza kabisa. Lakini sauti inatakana wewe ufanye namna gani? Umsikie tu, umsikie tu yeye tu, kumsikia yeye. Bwana abariki sana. Ni nini ambayo vita ambavyo viko kali leo hii ni nini? Upinzani wa maombi. Huku upande wa maombi huu, shetani anakupinga sana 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 sana. Ukijaribu kuomba unajipata unalala, usingizi unakuja mzito sana sana sana. Nilikuwa na mchungaji wangu, rafiki yangu alikuwa mwingine huko, bibi yake ilikuwanga wakiingia kwa maombi usingizi inamchukua. Shetani akamzoea kabisa, mpaka ikafika pahali akimaliza kula tu ugali hivi, sio kumaliza kama mtoto, yaani akishiba tu hivi ni usingizi inamchukua na kitonge kwa mkono, na kitonge inaanguka mpya, analala tena. Na mkali sana, usimwamushe wakati analala. Anakuwa mkali sana, anakuwa mkali sana, usimwamushe. Sasa bwana yake akaona, huu ugali mimi kuvutana na hiyo, acha niombe. Ugali kwa mikono na analala kwa kiti na ugali imebaki hapo na munyu na mboga ambayo ilikuwa imebaki, analala mpaka saa 8 saa 9 ndiyo anaamka. Ai, sasa nikishika kwa mikono nitaharibu, nikinawa nitaharibu nini? Usingizi. Wacha niamke niende kwa kitanda. Anaenda kulala na ugali kwa mikono. Upinzani mkubwa sana wa maombi. Shetani anapiga kabisa. Lengo la shetani kutaka kufuruga, na akawa mkali sana, akaanza kukontrol huyo jamaa. Akitoka kazi ya jua kali, yeye anaenda maji. Hadi yeye akajiwekea magonjwa, shetani akamtupia magonjwa. Haikuwa ya kujiwekea, shetani akamtupia. Jamaa anatoka jua kali anaenda maji, lakini akienda asubuhi, huyu mwanamke bibi yake bwana akiamka anasema pesa maziwa tu, haki hapo tu pesa maziwa. Acha nalala kwa. Acha. Bwana anaacha, analala kabisa usingizi mpaka saa 2 ndio amke, anaenda kutafuta maziwa. Anapata maji yenye bwana alienda ya jana ndiye anatumikia. Ni nini? Upinzani kabisa. Bwana wabariki sana. Upinzani kabisa wa shetani mbaya kabisa, anapiga maombi. Bwana wabariki sana. Shetani anajaribu mbinu zozote. Wanakaa katika mikutano zao wanasema fulani fulani fulani. Vile walikuwa wakikaa wakizungumza, Samson Samson Samson. Samson ameangamiza hiki kijiji. Tunaweza tumia njia gani ili tuweze kuangamiza kuua huyu Samson? Tunayo Samson Samson. Wanakaanga vikao. Bwana wabariki sana. Anakaanga vikao. Ukiuliza wapendwa wengine penye alikuwa Mungu amewatoa huko kwa falme za giza, watakwambia kuwa tulikuwa tunaenda kwa vikao, tunakaa tunazungumza, tunajua kwa maeneo, kila mtu na maeneo yake, kila mtu lazima apeleke ripoti ya kuwa maeneo yake inaendelea namna gani. Ikiwa maeneo yake haiendelee vizuri, unaitisha msaada. Kuna ndugu yangu huyu mwenye aliimba emamu emamu, nilikuwa nje. Yeye ndiye alikuwa anasema ilikuwanga hivyo. Tulikuwa tukivamiwa kabisa, tunaitisha msaada. Msaada wakikuja wanatusaidia. Kwa yule mtu mwenye alikuanga juu kabisa, wakasema ya kuwa wakati ambapo wewe ulikuanga ukiomba, ulikuwa unatuzuia tusipite mahali hapa. Sasa tulikuanga tunangoja kwanza unyamaze kwa maombi, tuhakikishe umelala ndio tupite. Bwana abariki sana. Walikuanga anazungumza hivyo. Sasa ndugu alimwaga maneno yake yote. Tulikaa naye karibu akizungumza karibu masaa mawili. Akiwa ilikuanga hivyo, ilikuanga hivyo. Tulikuwa fulani fulani na fulani.
Tukienda katika zile vikao, tunakaa tunajua ya kuwa ni nani ambaye anavuruga ibada zetu. Maana mkiomba hapa ibada zetu zinavuruga. Akasema ya kuwa kuna mtu huko mwenye huwa wakituma maombi wakisema moto wa Yesu, tukituma maombi naye ako na kitu ya kuzimisha moto, ukiaka weka maana yake, naye anazimisha, anazimisha. Hiyo ndio kazi yake. Bwana abariki sana. Ni nini ambao wanapanga kuzimisha maombi?
Amen.
Ili watu wa Mungu wasifanikiwe katika hizo vitu ambavyo